Kampeni hiyo iliyoambatana na ugawaji wa ndoo na sabuni kwa wananchi wa maeneo mbalimbali katika jimbo hilo imeendeshwa na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, ambapo amewasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya hali ya juu kwani ugonjwa huo sio wa kuufanyia mzaha. Amewashauri wananchi kuendelea kuelimishana na kukumbushana mara kwa mara umuhimu wa kunawa mikono na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima wakati huu ugonjwa huo ukiendeleza kukatisha uhai wa watu wengi katika nchi tofauti.
Tuoshe mikono sote. Hata usione tabu yani, ikibabuka wewe nao mikono tu, kila wakati nao mikono. Ukitoka hapa mdudu akienda juu tayari anabakia hapa, anaingia ndani, anakuja hapa masaa 3, mimi anashuka chini na anakwenda kwenye mapafu kule. Msongamano wa watu tupunguze. Kwa Dunga Mitini sehemu moja muhimu sana. Na kuombeni nyote sasa mwe mabalozi wetu wa wananchi wetu, kwa pamoja tupambane.
Baadhi ya wananchi walioshiriki kampeni hiyo wameiomba serikali kuwachukulia hatua baadhi ya wafanya biashara wanaopandisha bei za vyakula na vifaa pamoja na dawa maalum za kutakasa mikono.
Wafanyabiashara wakubwa mjaribu kuwadhibiti, kwa sababu hao ndio wanaotuletea sumbufu, kwa sababu mkizuia kutoka na kuingiza kitu wanapandisha kwenye maghala. Sasa wafanyabiashara wadogo dogo wanaoenda kwenye maghala wanakuja kupandisha huduma huku za jamii, vyakula na mahitaji mengine. Sasa mdhibiti hao watu ili sisi wazidumizishe.
Nyie mko juu, lakini sisi hapa utekelezaji tumeshaanza. Lakini kwenye daladala tunaona bado wanasongamana sana.
Asanteni sana kwa msaada wenu. Tutajitahidi kuambia kwamba wafuate taratibu zote zinazotakiwa. Wanawe mikono kwa sekunde 20. Mpaka kunawa haingii wala hudumiwi.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Simai ambaye pia ni naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali amekabidhi kitanda cha kulazia wagonjwa katika kituo cha kuhudumia watu waliopatwa na ugonjwa wa corona Kirimni, ambapo meneja msaidizi wa kituo hicho Suleiman Mohamed amesema juhudi za ziada zinahitajika kwani ugonjwa huo ni hatari.
Lakini pia watu wakibeba vifaa kama hivi, kitanda, mwingine ana maji ya kunywa, mwingine ana soda, mwingine ana dawa ya kujipaka, mwingine ana dawa ya kukosha, basi tukishirikiana kwa pamoja kwa namna hii ambayo staili wewe umeionyesha, tunaweza tukamaliza corona kabla watu wengine hawajamaliza.
Poti Mwatimu Abdullah.